Binafsi niseme nimesikitishwa, lakini kwa sababu tunaheshimu maamuzi ya wanaofahamu mpira, tunabaki tu kusikitika, lakini hiyo pia haituzuii kuendelea kutoa maoni yetu. Nimejaribu kupitia hichi kikosi, kina mabeki 11. Kina mabeki wangapi? 11. Kwenye wachezaji, jumla wachezaji hapa wako 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Katika wachezaji 30, 11 ni mabeki. Ugomvi wangu namba 1 na mwalimu kwa namna ambavyo anaita kikosi chake, narudi pale pale kwenye eneo la goalkeeper. Sina mashaka na Yakub Suleiman, sina mashaka na Zuberi Foba. Ameprove kwa sababu amewekewa makipa wageni kutoka katika ligi mbalimbali, lakini bado ameendelea kuwa muhimili kwa Ibenge pale Azam FC. Ni mzawa na ana prove, na akipewa nafasi anaonyesha jambo. Masikitiko yangu makubwa, Hussein Masalanga hachezi, ni benchwarmer week in week out kwenye Singida Black Star. Ukienda pale Pamba kuna mtu kama Yona Amos, ndo golikipa mzawa aliongoza kwa clean sheet kwenye ligi yetu msimu uliopita. Kuna kitu gani kinaendelea? Kwa nini hapewi nafasi? Tatizo ni nini? Kwa sababu kuna upande wa goalkeeping ndo changamoto kubwa iliyopo. Leo hii tunang'ang'ania kuwa na mtu kama Masalanga. Vipi kama tukienda katika mchezo huo golikipa namba 1 akapata injury, sawa sawa, tukaenda na Foba. Foba akaingia uwanjani akiwa kama golikipa namba 1, kwa bahati mbaya akapata injury. Unataka kuniambia tunakwenda na Masalanga ambaye hana match fitness kwa sababu hachezi muda mrefu? Kwa mimi nafikiri kuna sehemu kuna shida. Lakini nijaribu kupitia, ninajaribu kuona, sina mashaka na upande wa mabeki wa pembeni ambao mwalimu amewachukua kama wakina Israel Mwenda, akaenda pale Azam akamchukua beki mwingine, simuoni hapa Shomari Kapombe pia kama amemwacha pia siwezi nikalalamika sana kwa sababu kuna wachezaji fulani ambao wamewagusa. Lakini leo hii unamwacha mtu kama Kelvin John ambaye ngozi nyeupe zinamuimba huko alipo kwa kile anachokifanya. Alafu leo hii tunawachukua watu ambao wanakuja kutupeleka sehemu ambayo sio sawa, kwa maana tunawafahamu uwezo wao. Sina mashaka na Balua, lakini hana experience ama hajafanya mabalaa makubwa kama ambayo anayafanya Kelvin John. Mimi nafikiri ifike wakati sasa kama kuna changamoto yoyote ya kocha na Kelvin John waimalize tu. Na TFF wanaosimamia mpira hii iko katika ofisi yao moja kwa moja. Kocha anaripoti kwao moja kwa moja kwa sababu national team iko chini ya TFF, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja ya kocha kumalizana na Kelvin John kama kuna sehemu kuna tatizo. Iwe ni utovu wa nidhamu, iwe ni jambo lolote lile. Hakuna mtoto ambaye anaonyea mkono unaukata. Kama kuna sehemu aliteleza basi tuseme ni ujana ulikuwa, tuseme labda ni utoto, lakini isifike sehemu mpaka tunakwenda kuigharimu taifa kwa staili hii. Kuna watu kama wakina Kibu Dennis, unajua kabisa work rate yake, unajua kabisa effort anayofanya kwenye national team na kwenye klabu yake. Kuna watu kama wakina Mbwana SAMATTA, unaweza kusema wakina Happygod Msuva, unaona kabisa kwamba bado tunawahitaji. Lakini najaribu kuangalia kwenye eneo la midfield. Ameondoka na Aziz Andabwile akamweka na Kagoma, lakini pia na Abu Twalib amemchukua, lakini pia kuna wakina Faisal na wengine wengine. Mimi nafikiri mwalimu alikuwa anayo nafasi ya kufanya machaguzi mengine bora zaidi. Siwezi nikasema kwamba kikosi hichi sio bora, lakini kwa kikosi hichi akikosa anachokitaka hata kuwa na sababu ya kukosa ama kuzuia hasira ya Watanzania, kwa sababu mpira sasa hivi umekuwa ni jambo ambalo liko huru, liko wazi, linachezwa peupe na tuna uwezo wa kuwafuatilia hata wachezaji wetu wanaocheza ligi za huko nje tofauti tofauti. Leo hii tunajua kabisa kwamba mtu kama Balua Amefunga magoli mawili katika mechi tatu ambazo amecheza, sivyo? Lakini kwa nini Kelvin John hapati nafasi? Yaani unataka kuniambia kwamba Kelvin John ni wazungu tu wanamuona bora, sisi kwenye timu yetu ya taifa hawezi kucheza? Alafu hauna mtu mwenye experience kama Kelvin John kutoka na uzoefu ambao amepata katika ligi ambayo anacheza huko alipo. Then hauna mtu kama SAMATTA ambaye ni experienced player na mtu ambaye unajua anaweza akakupa chochote wakati wowote anapokuwa uwanjani, mtu kama Msuva. Lakini pia hapa Mzize huwezi kumuona kwa sababu ana injury. Lakini pia ameondoka na Mwamnyeto. Mwamnyeto ambaye kama kurudi kwenye fitness level basi ni msimu huu, hizi mechi mbili tatu ambazo amecheza akiwa na Yanga ndo ameanza kuonekana kwamba anaanza kurudi. Kwa mimi nafikiri kuna sehemu tunahitajika kufanya jambo la ziada. Na mwalimu pia anatakiwa kuanza kutafakari kuona namna gani ambavyo tunaweza kuita national team yetu, kwa sababu huu mwendelezo wa kuwaacha watu wanaostahili kuitwa alafu hawaitwi, tunang'ang'ania baadhi ya watu, unazalisha maswali mengi yasiyo na afya na unawapa watu nafasi ya kuanza kufikiria negative kwa kile ambacho wanaona, wanafahamu nini kinachotakiwa kuendelea, wanaelewa uwezo wa mtu mmoja mmoja, wanajua ni kitu gani kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwalimu anatakiwa pia kutafakari na kuona ni namna gani first 11 yake anaitengeneza. Isivyo bahati akienda akakosa matokeo na Zambia, na ukumbuke Zambia tunayozungumzia sisi ina experienced player kutoka katika ligi kubwa mbalimbali duniani. Tunazungumzia Uingereza, tunazungumzia Italy, tunazungumzia Ujerumani, tunazungumzia hapa ligi ya Ufaransa. Wana wachezaji katika maeneo mbalimbali. Sasa ni kweli kwamba tunakwenda na mabeki 11 kwenye kikosi chetu.
Lakini ukiangalia kwamba huenda kocha kwamba amepima kwamba kwa muda mrefu amekuwa akiwatumia hawa wachezaji, lakini wamekuwa hawampi kile ambacho anakihitaji.
Mimi niseme kitu kimoja tu. Ninaheshimu sana mawazo ya mwalimu, ninaheshimu sana maamuzi ya mwalimu, lakini naamini mawazo yetu pia yana sehemu katika kukuza mpira wetu. Kuna baadhi ya maeneo mashabiki wana uwezo wa kusema jambo na jambo likafanyiwa kazi na ukaona mabadiliko. Ndio maana mambo yanapokuwa magumu, hamasa haendi kufanya kocha, hamasa wanafanya wananchi kuwadai wachezaji. Yaani kuna kipindi kinafika inabidi mwalimu afanye maamuzi magumu.
Lakini
The like of mtu kama labda niwaulize nyinyi waandishi. Masalanga amecheza mara ya mwisho kumuona Masalanga akacheza game ya ushindani ni lini?
umemwona wakati timu inacheza kwenye michuano, nadhani ilikuwa wapi, yeye alikuwa ndo mlinda mlango namba 1, amefanya vizuri, nadhani ilikuwa anacheza Afrika Kusini. Kuna amemtumia, ameonyesha kitu kwa upande wake.
Afrika Kusini. Lakini muda kidogo.
Uwezi ukamfananisha Masalanga na Yona Amos. Yona Amos,
Golikipa watatu.
kaka nisikilize. Unamwona Zuberi Foba? Zuberi Foba leo hii tunamuimba kwa sababu anacheza Azam, si ndivyo? Niamini mimi, Yona Amos angekuwa amevaa jezi ya kijani na njano ama nyekundu na nyeupe, angekuwa kwenye hii listi. Niamini mimi, angekuwa kwenye hii listi.
Sasa tatizo ni timu za Kariakoo ama
Sasa anayeita sio mwalimu wa Kariakoo, anayeita ni mwalimu wa national team. Ndio yale maswali tunayojiuliza, kuna nini kati ya mwalimu na kama mwalimu aliweza kumsamehe Dickson Job, kwa nini asimsamehe Kelvin John? Na kama kuna changamoto yoyote na Yona Amos, kwa nini tusiwasamehe? Kwa sababu mwisho wa siku hii ni kupoteza talanta za Tanzania kwa sababu ya mambo binafsi. Dickson Job alishawahi kukosea timu ya taifa kama tuna kumbukumbu, lakini mwalimu alimsamehe na haya mambo yakaisha. Unajua ni kwa nini? Ninaamini hakuna namna yoyote mwalimu anaweza kaita lineup ya timu ya taifa akamwacha Dickson Job akiwa fit, watu wakamuelewa. Haitawahi tokea. Nadhani hicho ndo kikwazo peke yake, na ni kwa sababu Kelvin John hayuko Tanzania na watu wengi hawamsemi kwa sababu labda ni wachache wanaofuatilia ligi anayocheza, lakini kwa mtu anaojua mpira, Kelvin John anayo nafasi kubwa ya kuanza kwenye kikosi cha timu ya taifa na akafanya jambo akishirikiana na wenzake.
Kama kuna msamaha, basi sisi wa Tanzania tumuombee msamaha Kevin John kwa mwalimu, ampe nafasi. Mwalimu Morocco, msamehe kijana, mpe nafasi, mchukulie kama ni mtoto wako ambaye amekosea na ameanguka, basi umpe nafasi. Lakini mwisho wa siku haya mambo yote tunayofanya kwa sababu ya maslahi mapana ya mpira wetu. Hatuwezi kuwa tunaona kuna rasilimali inapotea bila sababu yoyote, basi tufanye hivyo. Yani kwa nini tuone tu kwamba na hii imekuwa ni mwendelezo wa hivi vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo kuna watu unaona kabisa mbona huyu mtu kama hadeserve kukaa hapa, kuna nini ambacho kinaendelea? Sasa mimi nafikiri mwalimu anao nafasi ya kutokuzalisha maswali, na hakuna namna ambayo mwalimu ataita kikosi watu wasipige makelele, wasizungumze. Lakini ndugu mwandishi, sauti ya watu wengi, wazee wangu mimi waliniambia ni sauti ya Mungu. Sijui wazee wenu nyinyi waliwaambiaje, ila wazee wangu mimi waliniambia ukiwa unafanya jambo ukaona watu wengi wanalizungumza tofauti na vile ambavyo unaliona wewe, kama kuna uwezekano hilo jambo liache, kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa kama kuna sehemu yoyote hawa vijana wameshawahi kukosea, basi wasamehewe kwa maslahi mapana ya mpira wetu, kwa maslahi mapana ya timu ya taifa, ili pia kesho na kesho kutwa hawa tunaowapa nafasi nao ni binadamu, wanaweza wakapata kadhia yoyote wakashindwa kuendelea kutupa hichi ambacho wanatupa. Wale tuliowaona hawafai tutawafesi vipi? Au ndo mpaka aje kocha mzungu ama ambaye sio mzawa ndo aanze kuwaibua, alafu tuanze kunyosheana vidole kwamba wazawa hawafai? Tusiwafanyie hivi hawa vijana.